Waheshimiwa, tumepokea bilioni 1 pale, lakini tumepokea milioni 150 kwa ajili ya zahanati ya Rukumbi, zahanati ya Nyamililo, zahanati ya Ishishamoro. Sasa hivi tuna zahanati 6, zingine tunategemea kupata pesa. Zahanati moja ya Irunda, zahanati moja ya hapa kata ya Kaseni, ni inaitwaje kule nyuma Lugongwe, zahanati ya Rugongo. Tumepokea pesa hizi tunavyozungumza na nyinyi, zahanati ya Isome, kwa sababu waziri alikwenda moja kwa moja pale Isome. Kwa hiyo ipo pale katika hayo maelekezo. Lakini tumepokea pesa ya zahanati ya Mami. Jana nilisikia mtu anauliza habari ya Mami. Katika hizi zahanati 6 na zenyewe zinakuja kuletewa pesa. Tumepokea zahanati ya Rwenge katika mgao huo, na tumepokea zahanati ya kule wapi Nyasigu, panaitwa wapi kule? Nyasigu Rubungo, ambao hazijaja naendelea kukaba. Sio, mnanielewa vizuri? Hakuna ubaguzi katika hili. Lakini pamoja na hili, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu, katika swala la afya tumepokea kituo cha afya ambacho hakikuwa hata kwenye ratiba. Kituo cha afya cha kata ya Chifufu. Waziri amekuja kufanya ziara, ametupa odi 2 pale Kamanga. Tayari hizi hela katika hela zinazokuja hizi odi 2, mwenyekiti wa CCM kata ya Kamanga ya Nyamatongo, tuna odi 2 kule zinakuja pale. Na hivi tunavyozungumza kwenye hilo swala la ziara, ahadi ya ziara, tayari pesa zimeshakuja milioni 250. CCM oye! Tunapokea za vituo vya afya vingine vitatu. Kata ya Ngoma B, mwenyekiti kama yupo, tunapokea kule kwenye kijiji cha Nyarwambo. Lakini tunapokea kituo cha afya kingine kata ya Nyamazugo. Nimekuona mwenyekiti wa Nyamazugo unazungumzia hilo, tayari pale Kijuka na tayari wameshakwenda kukagua. Lakini tunapokea kata ya Buzirasoga, sijui yuko wapi mwenyekiti. Swala la barabara tunakwenda vizuri. Nimepokea shilingi bilioni 1.5 na maelekezo tuliopewa Mama Samia oye. Jamani, pamoja na mambo mengine twachira kwa hene, lakini iligikureni lilitu mama tuiwela kwa hana. Yaani tumefiwa, lakini huyu mama anatufariji. Naomba nirudie, tumefiwa lakini huyu mama anafanyaje? Yaani tumepewa wabunge wote nchi nzima bilioni 1.5, uchague ukajenge lami kilomita 3 au ukatengeneze barabara kwenye jimbo lako. Mimi Sengerema kwa uchache, mwenyekiti, tunatengeneza barabara ambazo zilizokuwa hazipitiki. Sio mchezo. CCM oye! Kazi inaendelea ya barabara. Lakini pamoja na hali hiyo tunatengeneza vivuko, mheshimiwa mwenyekiti. Tunatengeneza kivuko cha Buyagu. Tunatengeneza kivuko cha Buyagu kwenda Mbalika. Kivuko hiki kinakwenda Mbalika, kitakuja Nyasigu pale Biru, na kinakwenda Iherere, kinarudi Kaningu, kinakwenda kumalizia Nyamtukuza kila siku ya Mungu. Sasa hivi kivuko cha Mesome kinakatwa. Kitakatwa kilichokuwa Mesome kinakatwa kuja kuunganishiwa huku. Kazi ya design kila kitu wanakuja kukiunganishia huku kwa muda. Sikitaki kituo nani kivuko kikuukuu. Nataka kipya kimewekwa tayari kwenye bajeti. Na CCM oye! Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunazo barabara za TANROADS. Hizi barabara za TANROADS za mkoa ambazo zinashughulikiwa katika jimbo lenu, tunazo kilomita 177. Hizi kilomita 177 zinaainisha barabara ya kutokea Kamanga kuja Sengerema kilomita 36. Kuna Katunguru kwenda Nyamazugo kilomita 18. Kuna Nyamazugo Sengerema kilomita 18. Tuna kilomita 30 za kutokea Sengerema kwenda Ngoma, mheshimiwa mwenyekiti. Tuna kilomita 36 kuanzia Busisi zinakwenda mpaka Kagunga. Hizi barabara sasa hivi makandarasi wako kazini. Si mnanielewa vizuri? Hakuna barabara yote itakuwa acha kupitika. Piga makofi kwa tabasamu. Sio mchezo. Na hizi ni kazi ambazo tunatakiwa kwenda kuwaonyesha mheshimiwa mwenyekiti, kazi zinazofanyika kupitia kamati yako ya siasa. Yaani kazi ninazozifanya ndio zinaonyesha anautaka ubunge Tabasamu 2025. Piga makofi kwa Tabasamu. Mwenyekiti, ulifanya vizuri sana kuwa na wagombea wengi. Yaani ukiwa na wachezaji 60, hiyo namba yako moja ina wachezaji 60 wengine nyuma. Ukifanya mchezo kwenye mazoezi hupangwi. Sijui unanielewa vizuri? Sasa CCM oye! Nani ambaye hataki Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kilimo, mifugo na uvuvi, tunafanya maboresho katika shughuli zote za kilimo. Tunajiondoa Nyanza, na mwenzetu wa Buchosa kwa kuwa anaondoka, tunaondoka Nyanza, tunaunda chama chetu cha ushirika cha Sengerema. Tutanunua pamba wenyewe kwa bei tunaotaka, tutagawa mbegu wenyewe, na kwa kuwa tayari mwenzetu anaondoka na kiwanda kimoja, sisi tunavyo viwili, bado ni faida kubwa kwetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.